Mtazamaji, basi ningependa niungane na mwenzangu Karonderi kutoka kaunti ya Nyeri ambapo baadhi ama mojawapo ya mwakilishi wa wadi katika serikali iliyopita kwa sasa ameanzisha shughuli za kuweza kujulisha watu kuhusiana na ugonjwa wa Vitiligo. Karonderi, iwapo unanipata, huu ni ugonjwa ambao Wakenya wengi nikifahamu ni kwamba hawaujui. Hebu tueleze mengi zaidi na ni yapi ambao yanajiri kutoka kaunti ya Nyeri.
Asante sana Nick. Naam, kama ambavyo umetaja ni ugonjwa wa Vitiligo. Lakini kwanza kabisa kabla tujazungumzia ugonjwa huo au upungufu huo, ni habari njema kwamba matabibu watarudi kazini. Katika pilka pilka zetu za kuangalia ziara katika hospitali za umma jana na hata leo katika kaunti hii ya Nyeri, tuko katika hospitali ya rufaa ya Nyeri na ni habari nzuri hizo kwamba matabibu wataweza kurudi kazini. Kama ambavyo tulizungumza na kiongozi wao hapo jana, waliweza kuzungumza kwa kina kuwa huwa wanafanya kazi muhimu sana na kazi nyingi wakishirikiana na wauguzi na madaktari. Na katika pilka pilka zetu tuliweza kukutana na mwanadada mmoja Wangui Njee, kama ambavyo umesema, alikuwa ni mwakilishi wa wadi mteule katika utawala wa bunge lililopita. Na hivi sasa yeye ni kama balozi au amejitosa katika uhamasishaji wa ugonjwa huo wa Vitiligo. Ni ugonjwa wa ngozi au upungufu wa ngozi. Atatueleza zaidi, lakini hata kule kwa mitandao katika Facebook nimekuwa nikimuona sana anasema Vitiligo is beautiful, na kweli ni mwanadada mrembo hata akiwa na Vitiligo. Atatueleza zaidi, je, alizaliwa na ugonjwa huu au ilikuwaje? Na anasema Michael Jackson alikuwa na Vitiligo na mwanadada aliyeigiza Sarafina Leleti Khumalo vile vile ana ugonjwa huu wa ngozi. Atatueleza zaidi na nini anafanya sasa kuhamasisha watu kuhusu ugonjwa wa Vitiligo. Asante sana Wangui kwa kujiunga nasi. Pengine utueleze Vitiligo ni nini haswa, na mwanzo kabisa ulipozaliwa unasema hukuwa na Vitiligo.
Vitiligo ni ugonjwa ambao antibodies zinapigana na melanin cells. Sasa antibodies melanin cells haziwezi kuproduce melanin. So your skin turns white. That is what Vitiligo is. Sikuzaliwa na Vitiligo, ilikuja nikiwa miaka 14 nikiwa katika chuo cha Pangani Girls when I was in high school. Alafu ikaenda ikarudi sasa nikiwa miaka 19 ndio nikakuwa nayo mwili yote.
Hisia zipi ulikumbana nazo? Kwa sababu ulikuwa na umri wa miaka 14 tayari umeshaingia chuo cha sekondari, ukaona ngozi imebadilika. Hisia zipi ulikumbana nazo? Ulikuwa teenager wakati ule?
At first you know you fall into depression, you're stressed out. Wazazi wako wanakupeleka vituo za counselor huko unapata kukansoliwa. Those are the things I went through. It was just stress because I was a teenager. That's when you define your life. Ilikuwa ngumu lakini I overcame it. Yes.
Okay. Na ulihudumu kama mwakilishi wa wadi nominated MCA katika bunge la Nyeri. Najua ulifanya kazi nyingi sana kupigania haki za watu ambao wana upungufu mmoja au mwingine. Katika awamu yako ukiwa mwakilishi wa wadi, pengine ni mambo gani hasa ulikuwa umejitosa kwayo?
Mambo ambayo nilipitisha nikiwa mwakilishi wa wadi ilikuwa watu ambao wanaishi na hii condition ya Vitiligo waweze kupewa sunscreen kama vile watu wanaishi na albinism wanapewa hii sunscreen, na tulipitisha bunge na ikaenda kwa governor ikakuwa ni act huku, na pia tukapitisha wakuwe wanaweka pesa kando za kununua hizi sunscreen, kwa sababu unaweza pata wakati mwingine zile sunscreen zinaletwa hapa PGH hazitoshi kwa wale watu wako hii county. Hizo ndio vitu nilipitisha tukiwa, so every budget periodically itakuwa inapitisha hizo pesa za watu kama mimi na watu wanaishi na albinism pia.
Okay, albinism na Vitiligo. Naona umezishika hizi sunscreen. Mtazamaji, baadhi ya sunscreen au ni mafuta unajipaka kwa ngozi kujikinga dhidi ya miale kali ya jua, hasa ukiwa pengine na naita condition hii ya Vitiligo, sababu miale ya jua ni hatari, sababu wanahitaji sana kinga. Na amekuja hapa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri kuchukua hizi sunscreen na lip balm, mafuta ya midomo, kuweza kuzisambaza kwa watu ambao wana hali hii ya Vitiligo na albino 00. Ni mambo ambayo amehakikisha kwamba atafanya kwa kina kuweza kuhamasisha watu. Wangui, umetaja Michael Jackson alikuwa na Vitiligo. Ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Wanajua tu kwa wakati mmoja Michael Jackson tulimwona akiwa mtu mweusi tena amebadilika. Ilikuwaje?
Tunasoma alikuwa na vitiligo, lakini ilifika mahali because he was an actor or a big person, alidecide kufanya mwili yake yote ikuwe nyeupe. So hivyo ndo alifanya. Pia kuna Lile Samantha ule ali act Sarafina, pia yeye anaishi na hii condition ya vitiligo. Ni watu wengi, hata celebrities wengi wanaishi nayo, though watu wengi wanatumia makeup kuficha, na si kitu nzuri kuficha because we all know vitiligo is beautiful.
Kweli, it's beautiful, you are beautiful. Naona huo unaendesha ile pikipiki yako. You are a rider. Yes. Jana niliona picha umeweka kwenye Facebook. Umeenda mpaka Nanyuki na ni saa moja kutoka Nyeri hadi Nanyuki, 1 hour, na ukasafiri hadi huko na ili kuweza kusambaza. Okay. Tueleze tu ziara zako za kwenda Nanyuki na kwingine kwa kuweza kukutana na watu ambao wanaugua vitiligo.
Kwa sasa nimefanya county 35 counties. Nimeweza kukutana na watu over 2000 na kuwapea mafuta haya kujipaka ndio wasipate skin cancer. Actually hii mafuta ni ya kuzuia skin cancer. So unaweza pata mtu akienda kwa jua, they are very prone to skin cancer, especially watu wanaishi na vitiligo na albinism. So zile hata county nimeenda nikikosa mtu anaishi na vitiligo na pia mtu anaishi na albinism. I deal with both cases. Hizo ndio county nimefanya 35 sasa. Nimebakisha 12 na nitamaliza after election kwa sababu hizo ni counties zile siwezi fika kwa sasa juu ya elections. Ndio.
Na kitu ambacho pengine kutengwa ama tunasema stigma, kuna kitu ambacho kama hicho umepitia ama ukipatana na wale waathiriwa wa vitiligo wanasema kuna watu wanakosa kuwaelewa, inakuwaje sasa lazima pia uwapatie ushauri nasaha, counseling?
Nimepatana wengi wao wanapitia stigmatization, especially wapati kazi, wakienda mahali watu wanasema hey, ulichomeka, ulifanywa nini? Watu wengi they tell you it's a curse. Kwanza huko vijijini, huko mashinani utapata watu wengi wanaambiwa ni curse, walifanya kitu kwa familia ndio maana wakakuwa hivyo. And at the end of the day nawaambia hii si curse, it's a condition, na ujipende. Ukikosa kujipenda hata hao watu wengine watakupenda, and you have to be strong because people out here are very cold. It's a cold world, so you have to be strong and remain firm. Hata mtu akikwambia ulichoma, unamwangalia tu unamwacha, kwa sababu utafanya nini sasa? Yes.
Unajikubali na unasema kampeni yako ni Vitiligo is Beautiful. Nimekuona kwa Facebook. Wapi kwingine pengine mitandao, ni wapi kwingine ambapo unatumia kama fursa ya kuweza kufikisha ujumbe kuwa Vitiligo is Beautiful na watu ambao wako na vitiligo wasitengwe au wasidharauliwe?
Kwa sasa tumefungua website. It's still a work in progress, na pia tunatumia Instagram Vitiligo Ambassador. Yes, ni hizo tatu kwa sasa.
Naam. Ujumbe wako wa mwisho, Wangui Njee.
Vitiligo is beautiful.
Vitiligo is beautiful. Asante sana kwa kujiunga nasi katika KTN News. Uendelee na kazi nzuri ya uhamasishaji. Asante sana. Wangui Njee alikuwa MCA katika bunge la Nyeri lililopita na sasa ni balozi wa Vitiligo is Beautiful. Anazurura kote, amezuru kaunti 35, amebakisha hizo chache ili aweze kuzuru katika kaunti zote 47 akipitisha ujumbe huo na uhamasishaji ili watu waelewe vitiligo na pia kufanya kazi na serikali za kaunti kuweza kusambaza mafuta haya spesheli mahususi sunscreen kuzuia saratani ya ngozi. Anasema ni jambo ambalo linawaathiri watu ambao wako na hali kama hii vitiligo na albinism. Anahakikisha kwamba ni kazi ataendelea kufanya. Basi nakurejesha kwako studio.
Asante.